Kupata wateja.
Maneno mangapi mabaya juu yangu kila kona, neno langu shilingi sila kubishana na wewe, usidhani nitajibu bwana. Moyo wangu wa subira lopewa
Tanzania ni moja ya nchi barani Afrika ambazo uchumi unakuwa kwa kasi.
napita kila ukikona,
Toka mwaka 2017, kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania ni 7%.
napiga dili nazichanga nikapambane na ile dhiki jamaa.
Moja ya chachu ya kasi hiyo ni biashara ndogo ndogo ambazo kwa kiasi kikubwa zinamilikiwa na vijana wajasiriamali. Watu wengi siku hizi na haswa vijana huwa wakishahitimu chuoni wanatafuta ajira kwa kipindi kirefu na hatimaye wanakata tamaa. Wengi hao huamua kuanzisha biashara ndogo ndogo kwa nia ya kujikimu kimaisha. Miongoni mwa vijana waliochukua hatua hii ni Richi Mapesa ambaye anatueleza juu ya ujasiriamali wake na changamoto anazokutana nazo.
Kwa jina mimi naitwa Rich Mapesa. Rich Mapesa. Ni mjasiriamali mimi, najihusisha na masuala ya uuzaji viatu. Viatu vya kike na vya kiume vyote vinapatikana hapa. Umeona bana.
Na ni kwa muda gani umekuwa ukijihusisha na biashara hii?
Na muda kama miaka 2 hivi, yani uzoefu wangu kama miaka 2 kwenye hii biashara hii. Of course changamoto ni nyingi tunazokutana nazo. Ya ikiwemo biashara yenyewe ni ya msimu. Kama unaona eneo letu hili lipo karibu na chuo, si ndivyo?
Wengi huibukia kuwa wajasiriamali shupavu kutokana na talanta yao. Aidha, wengine uvumbuzi wao huwapatia kipato hata zaidi ya mishahara ambao wangeipata laiti wangeajiriwa. Takwimu za usawa wa kijinsia katika ajira zinaonyesha kwamba kufikia mwaka wa 2014 Watanzania milioni 2.1 walikuwa wameajiriwa katika sekta rasmi, ikiwa ni pamoja na serikalini na sekta binafsi, kwa mujibu wa Kituo cha Taifa cha Takwimu nchini Tanzania. Hata hivyo, takwimu rasmi za serikali zinaonyesha pia kwamba zaidi ya wanawake 60% walio kati ya umri wa miaka 18 hadi 24, yaani milioni 13.9, wanajishughulisha na shughuli zisizo rasmi, yaani biashara ndogo ndogo na kilimo. Rehema Daniel ni mwanamke anajishughulisha na shughuli ya usimamizi wa stationari hapa mkoani Mwanza, shughuli ambayo anasema ameisomea.
Kwa majina naitwa Rehema Daniel, ni mkazi wa Nyegezi.
Okay, changamoto labda biashara yako hiyo umesomea au ni
Ya, hii biashara nimeisomea
kipindi gani?
kwa kipindi cha miezi 6.
Miezi 6.
Hata hivyo, idadi ya wajasiriamali ambao hushindwa kuendelea na biashara zao baada ya miaka miwili ni kubwa mno. Islam Salum ni miongoni mwa vijana wajasiriamali hapa mkoani Mwanza anayejihusisha na biashara ndogo ndogo za uuzaji wa matunda. Anaeleza sababu ya yeye kuingia kwenye biashara hii.
Kwa jina naitwa Islam Salim, ni mfanyabiashara wa matunda. Na kuhusu biashara hii sio kama labda nimesomea. Biashara hii ni ujuzi tu, na pia nilivutiwa na biashara hii baada ya kuona kakangu akiwa anaifanya biashara hii. Nilianza kufanya kazi nikiwa kwa kaka, baada ya muda na mimi ndio nikawa nimeanzisha biashara yangu.
Je, na wewe unaweza kuwa mjasiriamali mtajika? Ujasiriamali ni ubunifu wa kitu unachokipenda. Anza leo na wewe kuwa mjasiriamali.
Bado tunapanda maua, tunapanda milima,